Kama vile mimi kwa sasa hivi nikisema sema nipate muda wa kusema eti nishuke nyumbani, siwezi nikarudi tena Marekani. Ya nikifanya mpango wangu kule nyumbani, siwezi nikarudi tena Marekani.
Kwa hivyo unawashauriaje wale watu ambao wapo Afrika na wanatamani kuja nchini Marekani leo hii?
Ya, mi siwezi nikawashauria aseme eti waje. Wenyewe wabaki tu kule juu. Huko hakuna maisha ya ajabu, unanunua gari lakini gari na kuua mali nyumba make huku tu kwenye mateso. Siwezi nikawashauria eti waje. Ya, wabaki tu kule Afrika.
Na kama wewe unawaambia kwamba wasije nchini Marekani, waendelee kubaki kule, kwa nini wewe haujarudi? Wewe ambaye umeshagundua hapa Marekani maisha ni magumu, kwa nini haujarudi?
Kwa sasa hivi mimi nina mpango wa kusema eti nirudi. Kwa kuona maisha ya hapa Marekani ni magumu ya.
Na watu wengine wanasema kwamba nyumba nyingi ambazo watu wanakuja kuishi hapa nchini Marekani zinakuja kuwa ni nyumba ambazo sio kama zile walizokuwa wanafikiria kipindi wapo nchini Tanzania, aidha Afrika Kusini, aidha Malawi, aidha Uganda, aidha Kongo, aidha sehemu mbalimbali walizokuwepo kabla ya kufika Marekani.
Ya, sasa vile kama mimi naishi hapa Kentucky Bowling Green.
Ndio.
Kwanza nyumba zenye nakutana hapa ni nyumba fake, kama ni mambao, kama ni manini. Niko naishi Joburg. Maetaje ya 50 ya Vodacom pale ni Joburg. Sasa huku tuko tunaishi nyumba za zimoja za ovyo ovyo sana. Ya, kwa hiyo mimi nasema nikipata nauli ya kusema sasa nirudie nyumbani, najua siwezi nikarudia tena hapa Marekani. Na nikirudi hapa Marekani inaweza kuja nije kutembea tu, kuja kutizama familia, lakini Marekani mimi imenishinda, maisha ni magumu sana. Ya.
Ukitofautisha maisha ya Marekani na ya South Africa.
Maisha.